Tuwatii wazee wetu. Kwa hiyo ahadi ya kwanza ni kwamba watu wote walipoumbwa waliulizwa na muumbaji wao, mimi nani, munanitambua? Wakakiri hilo. Sasa mnaambiwa roho ziliumbwa siku moja, na halafu kuja kutahiniwa, Allah akapanga utaratibu kwamba watakuja watu kwa awamu kwa awamu hivi, tunazaliana, wengine wanamaliza muda wanakufa, wanazaliwa wengine wanakufa, wanazaliwa wengine, wengine wanakufa, mpaka muda wa hii dunia ya mtihani umalizike, ndio itakuja habari ya kiyama, hisabu na malipo. Ya pili, ahadi ya pili ni kwamba kila umma unaokuja duniani, mbali na hiyo ya kwanza, kila anayekuja duniani Mwenyezi Mungu kaweka utaratibu wa kutuma mitume. Mitume wanakuja kuwaambia watu kulu la ilaha illa Allah, semeni hapana astahikie kuabudiwa kwa haki ila Allah. Kwa hiyo watu kauli hii wanaambiwa, wengine wanakubali, wengine wanaikataa, na wengine wanaikubali kimdomo tu kwamba tunakubali Mungu yupo, lakini kwenye utekelezaji wakashindwa, wakakataa. Kwa hiyo wanaohuni kwa Mola wao ni kwamba ahadi ya kuwa wao ni viumbe na kusema wanamtambua muumbaji kuwa yupo waliiweka wenyewe, lakini kwenye utekelezaji wa kumfanyia huyo muumbaji wao haki yake, kumtekelezea maagizo yake, wanakataa. Kwa hiyo wenye kukataa kuwa watumwa na ambao wanataka kujikomboa kutokana na huo utumwa, wakajifanya watu wako huru kufanya watakavyo, ndio wanaoharibu, ndio wanaoitwa wahuni. Wamehuni kwa muumbaji wao, wamekatisha mawasiliano, wakavunja uhusiano naye, wakajisikia wako huru na wana uwezo na wana haki ya kufanya wanalolitaka. Sababu kubwa ya Allah kuleta hiyo statement kwamba haoni haya kupiga mfano, haoni haya kuongea kwa lugha ya mfano, kuzungumza ndani ya kitabu chake mambo madogo madogo ambayo wanayadharau watu wengine. Sababu ni kwamba katika Qur'ani Mtume aliwasomea watu aya zinazo mambo yanayoashiria uduni wa mifano iliyotumika kwenye mambo hayo. Katika Suratul Ankabut kuna aya Allah anasema, hakika ya watu wanaoabudia waungu wasiokuwa Mungu wa kweli, basi ni sawa sawa mfano wao na buibui aliyejitengenezea nyumba. Na hakika katika dunia nyumba dhaifu zaidi ni nyumba ya buibui, lau watu wangekuwa wanajua. Buibui kwa Kiingereza anaitwa spider, mdudu mdogo hutengeneza nyumba ya nyuzi tu. Innal ladhina ittakhadhu min duni llahi awliya kamathalil ankabuti ittakhadhat baita wa inna awhana albuyuti labaitul ankabuti law kanu ya'lamun. Watu waliojifanyia Mungu mwingine asiyekuwa huyo Mungu wa kweli aliyeumba, tukiwapigia mfano wao watu hawa ni kama buibui au spider aliyejijengea nyumba. Mtu aliyejitafutia Mungu wa kumwabudu, akamuomba, akamtegemea, asiyekuwa Mungu wa kweli, mfano wake anakuwa ni sawa sawa na buibui aliyejijengea nyumba. Wa inna auhana albuyuti, na hakika mfano wa nyumba dhaifu zaidi duniani, la baitul ankabuti, ni nyumba ya buibui. Viumbe wote wanafanya harakati zao za maisha, halafu wanapo mahala pa kurudi wakapumzika usiku. Kila mmoja na mahala pake pa kujipumzisha. Wengine wadudu wadogo wadogo wanajenga nyumba kama kwenye magogo au kwa kuchimbua ardhini, lakini akawa na nyumba yake akazaa humo akalea watoto wake. Na wengine ndege wakachukua vijiti, majani, nyuzi, wakatengeneza nyumba, wakataga mayai yao humo, wakazaa watoto wao. Na wengine ndege wanajenga nyumba imara tu, hazivuji ndani, yakaingia maji, anakaa humo ndani, mvua inanyesha, kasalimika yeye na watoto wake. Katandika ndani, kaweka sufi kabisa, musafi mzuri sana ndege. Lakini katika wanaojenga nyumba dhaifu katika viumbe wa Allah, basi buibui ndo mwenye nyumba dhaifu zaidi. Au hana albuyuti fi dunia la baitul ankabuti, katika dunia hii nzima nyumba dhaifu zaidi katika waliowahi kujenga nyumba basi ni nyumba ya buibui.
Lau kanu yaalamun, kama watu wangekuwa wanajua. Sasa huo ni mfano, watu watautathmini mfano, watapata jawabu za namna mbili. Wengine wanaingia ndani kwa kina kabisa kuufikiria mfano, ukawapa muamko kidogo, wakapata faida. Wengine wale ambao wana tabia tu ya kejeli huangalia juu ya mfano, wakazidi kutukana. Sasa makafiri wao husema, nyinyi mnamsifia Mungu wenu mkubwa, anajua kila kitu, ana uwezo wa kila kitu. Basi mwenye uwezo kama mnaomsifia nyinyi, kamiliki dunia na vilivyomo, dunia ina mambo makubwa makubwa ya kuzungumzia. Akazungumzia habari ya spider inahusu nini? Yeye ndo kaona hapo Mungu mkubwa kama huyu akazungumzie mfano wa spider, buibui. Hana ya kuongelea mambo ya kitaalamu makubwa makubwa yenye maana, akaongee buibui. Kafiri yeye kaona hapo, kazungumza jambo la kipuuzi kwake yeye la kipuuzi. Lakini kwa watu wenye akili mfano huo huo wa buibui, wao wakabaki wameemewa, wakajua hapa Mungu kazungumza jambo kubwa sana. Kwa nini jambo kubwa kwao wao wenye imani? Kwa sababu waliingia ndani ya mfano wakauzingatia maana yake. Wakasema mtu anayejichukulia Mungu mwingine asiyekuwa Allah, Mungu huwa anaabudiwa na yeye mwenyewe anakwenda kuabudia kama sanamu lake, kama jini wake, kama nini. Na Mungu huwa anaomba msaada, anategemewa. Kwa hiyo huyu anayeabudu anakwenda pale kuomba msaada, kutaka haja, ana shida zake mbalimbali, analalamika pale kwenye sanamu, kwenye jini, kwenye mzimu, kwenye nini, anapeleka pale haja zake, anataka pale msaada, alimradi kategemea kwa Mungu wake. Lakini mfano unatupa taswira ya kuonyesha kama ni mfano wa nyumba, mtu anajenga nyumba, mwingine anajenga nyumba, nguzo zake zege, kuta zake zege, matofali yamechanganywa kwa zege, anataka nyumba imara, nyumba ya fahari, mabilioni ya pesa, anatengeneza mtu nyumba, anataka nyumba imara ikae kwa muda mrefu, imsavu kwa mahitajio yake. Sasa katika mifano ya nyumba, hata wadudu wanyama wanajenga nyumba. Kwa hiyo nyumba zote, nyumba za aina zote duniani, Allah akazipiga tathmini, akaona nyumba dhaifu zaidi ni nyumba ya buibui. Mfano wake unalenga kwamba huyu mwenye kuabudia Mungu mwingine, hata kama atasema nina jini huyo kwa hapa Afrika hawezekani, basi anaweza akatoka jini wa Ulaya akamuweza huyu. Siku moja ukajikuta Mungu wako keshakufa, kashindwa. Kwa hiyo kwa mfano kama huo wa pale unapotegemea wewe, matatizo yako, shida zako, haja zako zote umelenga zishie pale ulipopategemea dhaifu. Udhaifu wenyewe ukiuchukulia kwa mfano wa dunia nzima, kitu dhaifu zaidi katika majengo ni nyumba ya buibui. Kwa hiyo jinsi wewe unavyoona pale mahala pako muhimu, Allah akapashusha thamani kuliko hapo ambapo wewe unaona pana thamani. Kwa hiyo mtu mwenye akili anajua wewe mshirikina, kumbe umedharauliwa sana. Huyo Mungu uliona akazungumza mfano gani huu? Kumbe ndo kakutoa wewe maanani, huna akili tachembe. Kwa hiyo muumini kafahamu, akajua kwamba kwa kweli Mwenyezi Mungu ukimshirikisha anakasirika. Ile dharau yake anayokufanyia ya kiwango hiki, kwamba wewe nyumba unayoitegemea kama nyumba ya buibui, kwa sababu nyumba imara inamsitiri mwenyewe na majambazi, wezi, upepo, mvua, joto, baridi. Maadamu umo nyumbani, si unaweza kucontrol room temperature? Kama siku za baridi kali, angalau utawasha hita upate ujoto kidogo, kupunguza maafa ya baridi. Na siku za joto jingi utaweka AC, air conditioner, uweke kidogo baridi, upunguze maafa ya joto. Lakini mahala imara mzuri umemjengea, haingii jambazi, jinsi ulivyoijenga vizuri nyumba yako. Upepo ukivuma we haukuhusu ndani, umekaa kwa salama, nyumba yako imara. Mvua inanyesha we huroi, utasikia asubuhi tu athari yake. Nyumba yako imekuhifadhi na mengi, wanyama wabaya, wadudu, mvua, upepo. Ndo maana ya nyumba, kuwa na nyumba haivuji. Lakini buibui anajenga nyumba mwenyewe, anapoteza wakati, nguvu zake, akajisikia yuko kwake, lakini upepo ukivuma unamsukasuka, hana raha na yuko kwake. Jua la kutwa linampiga yeye pale, hajasitirika na jua. Mvua ikinyesha yeye anaroa mvua pale, yuko kwake.
Akipita mtoto tu na ujiti wake kakata, nyumba yote imebomoka wakati mmoja, alimradi buibui hana nyumba yenye maana. Kwa hiyo na mtu mshirikina mwenye kukitegemea kitu kiumbe sawa sawa kama buibui alivyotegemea nyumba yake. Kwa hiyo hiyo ndo maana waumini kwenye mifano wanakuwa makini sana, wakajua maana ya ndani ya ule mfano. Kwa hiyo wao wakishajua maana ya mfano wanapata kuongoka, wanaamka. Ndio maana Allah akasema yudhillu bihi kathira.